Babe, mbona umeajiri machokola ofisini?
Ah, sio hivyo. Huyu hapa ni mfanyakazi mzuri sana, msikivu, hana maneno mengi na ana wiki 2 sasa hivi hajaonesha tofauti yoyote ile.
Mimi sijampenda, wazee wengine wao kama wachawi, sija kuloga bule.
Bosi, naomba nikaendelee na kazi.
Hakuna shida, kaendelee tu.
Yaani mfanyakazi wanikonyeza. Baby, mfukuze huyo, hafai kufanya kazi hapa.
Yaani mimi nikukonyeze wewe na hiyo shepu kama fiekeo. Ujue nilitaka niondoke nisiongee chochote, ila wewe unayekula kwa kudangika, umalaya unauagiza mpaka nchi za nje, unakuja kwa sanduku la posita kila siku una umalaya mpya, hauzoeleki. Bosi, huyo bibi Titi mwenye maziwa kama papai ya Tanga alikuwa ni mtu wangu.
Baby, mwongo, mimi simjui. Kaona nimekwambia nikonyeza, utambadilikia, ndio naye kaenda kunibadilikia tena. Unajua vipi?
Yombo, unamtongoza mwanamke wangu mbele yangu mimi? Hivi una akili kweli wewe?
Nikuulize wewe uliyeniumba, uliniwekea akili wakati unaniruhusu nije duniani? Yaani kumbe naye huniamini. Sasa bwana nipoteze kazi. Nikikaa kinyonge mtanizoea. Nyie mnaamua nini?
Yaani sisi hapa ndo tuamue cha kufanya. Unabishana matajiri. Kwa hela gani ulizonazo umefubaa kwa njaa mpaka swali zinashuka, huna hata aibu.
Hivi wewe bosi wangu wa zamani, maana sasa hivi nishaacha kazi. Kwa kuangalia hilo shoponyo ndio umeona mwanamke kabisa, ukakaa ukatulia, uweza kupanga naye maisha. Huyo namjua vizuri, namjua kila kitu mpaka harufu ya ushuzi wake. Huyo anaitwa Paulina Joseph Kizinjo. Baba yake ana makalio kuzidi mke wake. Mama yake ni mfupi kinene hicho, ukiikuta kimekaa chini kinasikitia kama unaweza kujua tenga la nyanya. Hajamaliza shule, kaishia form 2 kwa umalaya, alipewa mimba na mjenzi. Wenzake wanasoma, yeye anajenga mimba. Alivozaa tu mtoto kamtelekeza kijijini. Nimekutana naye tukaanza mahusiano, alikuwa mpole, ukimwangalia unasema mwanamke si ndio huyu. Kumbe ilikuwa na date na dilipu ya maji. Nimejitundika dilipu ilivyoisha, si ndio nikaona rangi yake. Nikitoka kwenda kazini na yeye anatoka. Kazi tu kuposti wanaume status, anajua mimi sina smart, kumbe namuona. Na mimi najijua sipendagi stress. Nimeachana naye ghafla kama jipu la kwapa, hata taarifa sikumpa. Sasa kwa taarifa yako, huo ndo muktasari tu. Kumaanisha namjua. Sasa nahamia kwenye magonjwa. Alikuwa mweupe, nuru ya uso ilikuwepo. Nuru ya uso imepotea kwa ajili ya gono. Magonjwa ameshaweka kambi, hayaondoki mpaka afe. Huyo kila akikohoa anatoa uchafu. Ana sehemu gani ya mwili nzima? Mwalikigego mwenye nyota ya kuachwa. Mimi nimekaa naye wiki 3, ila nikaona kila kitu chake. Mwanamke kachangamka kwenye umalaya kama mshono mpya wa nzao ya mapacha. We naye bosi unavyopenda starehe ukaenda kuokota yule konokono. Yaani mwanamke gani huyo shepu imechongoka kama bati la msauzi? Bora hata uliyekuja naye juzi na jana wale wajielewa. Na we naye bosi nilikuwa na kuheshimu juzi ukaenda shu kwenda chuma gani kile kibovu, mwanamke haeleweki. Mwanamke yuko ovyo ovyo, shepu kama pela, haeleweki. Nikasema kwa kweli wewe mwenyewe boss naye ni mbovu, lazima upate mtu wa kuendana naye. Lakini hii kwa hichi cha leo utakufa mapema.
Baby, naomba niondoke, nitarudi jioni.
John Hasani, kama unaondoka tuongozane, tutaelewana mbele kwa mbele. Shacha kazi hapa.
Mimi na request.
Una request ungo hapo unapanda peke yako? Mbona ni kwepa kwepa kunipa lifti? Au unaenda kwa mwingine kudangika hapa kishanuka?
Yombo, usiache kazi na kuamini.
Naacha, sifanyi kazi na mtu ambaye haniamini. Kwanza hii ni ofisi au dangulo? Kila siku nasahau wazungu ofisini. We ni bosi au malaya? We bosi ni malaya kutupa na yakaba kachini chini, sema tu umeshikiliwa na pesa. Na isingekuwa ni hela, yaani wewe ungeajiriwa kwenye kiwanda cha sabuni. Siku gani hujatembelea ulipotokea? Hilo jicho litaziba kwa magonjwa ya kujitakia mwenyewe.
Ah, nani Pau? Usirequest, nitakupitisha kwako. Tuondoke wote.
Muondoke, tuondoke.
Hatupiti njia ya kwako.
Hata mimi siendi nyumbani.
Ah, basi tuondoke.
Umo kwenye gari kama sitashukia njiani, sijui.
Na umo kwenye gari nitawasuuza vizuri kama mjapata ajali kwa mawazo, sijui tu.